Kama ufahamu kipindi ni Daladala. Mada ya kwanza anaisema bibi.
Inasema, mada ya kwanza inasema hivi, ulevi unaathiri vipi maendeleo ya watoto?
Ulevi unaathiri vipi maendeleo ya watoto? Tunaangalia mahusiano kati ya unywaji au ulevi wa mzazi unavyoweza kuathiri maendeleo au hapa tabia ya mtoto.
Tunaposema unywaji ni mbaya, tuna maana kwamba let's say kwamba kushirikisha watoto katika swala zima la unywaji ni mbaya kwa sababu kule baa kwanza, kama unakuwa na watoto baa, pombe ina utamaduni wake pale, kuna maadili wake pale unapokuwa pale.
Ina utamaduni wake.
Unajua kwamba ukishalewa maneno yanayoongea pale unafaa mengi sana, ambayo pengine mengine sio ID, sio mwafaka watoto kuyasikiliza, kwa maana ni bad teacher.
Yep.
Kama nyumba ni ya watu wa Mungu, nikisema kwamba pombe haingii ndani ya nyumba, haipo ndani ya nyumba, yaani baba anywi, mama anywi, na wageni wamezoea wanaofika hawanywi pombe, sio rahisi sana mtoto akanywa pombe.
Haipo ndani ya nyumba sauti, yeah.
Lakini kama baba anakunywa, mama anakunywa, kwa vyovyote vile pombe itaingia ndani na mtoto ataanza kidogo kidogo kuonja.
Kwa kuwa mama kama mama, wewe ni kioo cha jamii, au wewe mama kama mama ni waziri ndani ya nyumba yako. Sasa inapaswa
Afadhali waziri kuliko kuwa mbunge. Aha. Maana ungesema mbunge ingekuwa vurugu eh.
Lakini mbunge, waziri anatoka kwenye mbunge. Tuendelee mama.
Haya.
mama ukawa mfano katika familia yako, kwamba unapoenda kutumia, unapoenda katika vilevi, inabidi watoto wako na wacha nyumbani, usiende nao katika kilevi, kwa kuwa mtoto ananasa hata kama akiwa ni mdogo, akili yake inashika. Sasa ikishashika na yeye baadaye anaanza kuigiza kidogo kidogo huko pembeni, baadaye unamuona mtoto anaharibikiwa.
Wakati wa kuona kale ka video kafupi na kuonesha runinga yetu imefika, hebu tuone afu tu discuss undani wa hili swala.
Tukitizama swala la madhara ya pombe kwa watoto, kwanza watoto wanapokuwa na wazazi wao wanaamini kwamba wale ndio wanaowapa hali ya usalama, lakini utakuta kwamba wazazi wengi ambao ni walevi hawawezi wakatoa mazingira hayo ya usalama, hawapati mahitaji yao, haki zao za msingi, kwa mfano chakula bora, sehemu ya kulala, kupumzika ambayo ni nzuri na salama. Lakini vile vile kama ni masuala ya kwenda shuleni, kama wamefikia umri wa kwenda shuleni, unaweza kukuta kwamba wazazi wanashindwa kuwatimizia yale ambayo mahitaji yao ya kawaida. Hii inamfanya mtoto akose ile hali ya usalama.
Baada ya kuona ka clip hako kafupi, sasa tuendelee na kudadavua hili swala.
Mtoto hawezi kuharibika kwa pombe. Iko vitu vingi ambavyo mtoto haribike, unakuta baadaye si lazima waharibu watoto, na inawezekana familia ikawa na baba mama walevi, kwa watoto akawa hajaribika.
Kwa ulevi waharibu watoto.
Ni subject tu, sio guarantee.
Lakini mtoto wa mbwa anajifunza kubwaka anapoona mamake akibwaka.
Si kweli, si kweli. Mimi babangu alikuwa mlevi, anakunywa, lakini mimi pengine nimeanza kunywa bia nikiwa miaka 26, 25.
Yaani mlevi haswa. Na
Lakini naona kunywa.
Nataka kusema nini? Nisikilize, kunywa na kunywa, lakini sinywi ile unayosema. Mtoto wangu mimi nao nyumbani, pengine mimi siwezi kunywa bia. Sasa hii
sasa tupe siri hapa. How do you manage it? Wewe unafanyaje?
management nimesema ni personal management kwanza.
Unafanyaje?
Ukiweza kujimanage mwenyewe utamanage familia. Katika swala la kunywa, usinywe kwamba basi nimelewa. Unaweza kunywa bia moja, mbili, tatu kwa wenye kichwa kizuri, bia tatu.
Ukiwa nyumbani, mtoto anaona.
Mtoto anaona ndio unamtu.
Kwa hiyo tusimfiche mtoto.
Swala si kumpiga mtoto kwa sababu pombe, mchangiaji amesema pombe si haramu.
Kwa watu wanaokunywa nyumbani nao pia inaathiri ile mtoto, yaani mtoto yule anaiga, anaona kwamba tabia ile ya kunywa ni kama kitu cha kawaida.
Ni kawaida.
Kumwambia mtoto niletee bia moja pale si mbaya kumtuma, na sidhani kama kuna kitabu sitaki kuingia zaidi. Sidhani kama ni maadili mema kumwambia kwamba mtoto mfiche bia hasa. Hapana.
Unywe ujifiche.
Hapana, hapana. Bangi inaweza kumficha mtoto. Baada ya kulevya hayo sawa, utamficha mtoto. Haitakiwi kama kuna mtu amesema mimi situmii.
Nini tofauti ya bangi na bia au pombe?
Bia, nisikilize, kuna kilevi ambacho rates yake inakubalika scientifically kwamba mtu akinywa bia tatu hata tano hata saba haizimwathiri mtu, lakini kwa maana ya gongo no, kwa maana ya madawa ya kulevya sasa umeshasema.
Mzazi kuwa mlevi, mtoto anakuwa anaharibika. Matunzo ya mzazi tena kwa mtoto hayapo. Ana. Kwa sababu wewe baba ukiwa umerudi umelewa, hutaangalia madaftari, hutaangalia kitu vyote, utamwacha mama. Na
Sinaangalia wakati sijalewa, asubuhi ile nikitoka naangalia afu naondoka.
asubuhi unaamka unaenda katika shughuli zako.
Kwanza una hangover.
Na hapo hapo na wewe unaona unataka uende kazimue.
Eh?
Hebu uende kazimue.
Na maji
Na pombe tena, kuongeza pombe.
kuongeza tena ile asubuhi ile.
Sasa hapo kweli utakuwa utaangalia madaftari ya mtoto. Hapo ni watoto kukosa elimu na kuwa katika mazingira magumu tu.
Basi.
Watoto wangu pengine miaka 17 na 6, sema hadi 16.
Ndio unawatuma.
Kwa hawanywi bado.
Hawezi kunywa pombe.
Lakini ndio wanaenda unawatuma wanarudi.
Ni roho ya mtoto kutumwa. Sasa babako hawezi kumtuma mtoto. Baba hawezi kumtuma mtoto.
We binti, unaona ina madhara kuwatuma watoto kidogo pombe, kukaa nao ukiwa nakunywa akiwa wadogo? Mzee anasema ni manager, wewe ukijiheshimu usipolewa ovyo ovyo, hata ukinywa ukiwatuma haiwaathiri. Wewe unaonaje?
Kwa upande wangu, yani waga kwa mfano, pale nyumbani ana watoto kuanzia miaka, kuna mdogo zaidi, baba amekunywa, ameacha. Unajua hauwezi ukanywa ukamaliza chochote, na ukinyanyuka baba ndo sijui ndo protocol ya Tanzania sijui vipi, akinyanyuka anaacha glasi mezani, chupa mezani. Kuna yule mtoto mdogo anapita, haijalishi anatembea au anatambaa, alichokuwa anakunywa baba anataka naye atesti.
Si amekiona baba anakunywa kitu kizuri,
Sababu anajua hakina madhara, anatesti. Baba ajui, kesho tena anakunywa hivyo hivyo. Mtoto akifika miaka 12, hiyo pombe hajaizoea.
Tayari kishakuwa mlevi.
Kashaizoea. Kama kashaizoea, it means kwamba ni vizuri wazazi wakaenda kunywa pombe huko huko, na the way wakinywa huko huko wasiwe na nini, wakija yani sio ile kulopoka, unajua wanakuwa na disturbance, afu wanarudi night kali, afu wanaanza kusumbua watoto.
Ameathirika. Disturbance.
Yani kuna wazazi wengine wakija tu unajua baba kaja, watoto wote waliolala wanatakiwa wanyanyuke, mama naye anatakiwa anyanyuke. Kwa hiyo sio vizuri. Na katika unywaji wa pombe, hata hivyo hivyo kwenye familia unaleta maskini, sababu mimi nahitaji ada, baba yangu ndo kachanjiwa na damu na pombe, nataka ada 20,000. Yeye hata thubutu kunipa 20,000 wakati anayo kwenye wallet,
Ya bia 10.
anayo kwenye wallet yeah. Lakini bila pombe halali, inabidi akanywe pombe, wewe mtoto kesho unakaa nyumbani mpaka atakapopata 40,000.
Aende kazini. Lakini huu ni uhalisia wa maisha ya Kitanzania. Hii mifano tunaitoa ipo kwenye jamii yetu au daladala inaongea tu?
Hii ipo. Ipo hii.
Kuna nyumba au familia mtu anazijua pale mzee ni noma anakunywa na watoto wake wanapata. Ni vitu ambavyo mnavijua hivi.
Ni vitu vingi vinatokea kama hivyo.
Wewe umeshuhudia?
Tuelezee. Tuelezee shuhuda
Mfano
Haswa nilishawahi kuona sehemu moja hivi, mzazi ametoka kunywa, akirudi nyumbani ugomvi yeye na mke wake,
moja hapo tu.
na mtoto anaona.
na mtoto anaona. Mtoto baada ya kutoka pale, mtoto yeye anapiga kelele tu. Baada ya kumlilia baba yake, anamlilia mama yake, mama, mama, mama.
Analia. Naona anapigwa.
Hizo waga mimi zinanivunja sababu mzazi, unajua mzazi ametoka amelewa huko.
Wanawake tunateseka.
Sasa hebu fikiria mtoto anajua wote ni wazazi na nimemuumba, yani ni sehemu ya ni kama miungu yake ya pili. Alafu ajue achague nini, aende wapi? Unajua baba anampiga mama, ndio baba amelewa, mama analia. Sasa watoto wamebaki pale.
Unajua mtoto siku zote akiwa bado mdogo ndio anasoma, ndio akili inapanuka. Unaona eh? Sasa pale unapomjenga katika wewe umelewa kupita kiasi, alafu unakuja huko na umegongana nini nini mpaka mama anaogopa, mtoto anakimbia kwa mama. Kwa kweli si image ya Kitanzania.
Watu mtaani wana maoni pia. Hebu twende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Pombe inaathiri maendeleo ya mtoto kwa kiasi kikubwa.
Akili ya mzazi haiko tayari kufanya kazi kwa sababu tayari amekwishatumia kilevi.
Sasa baada ya kumchangia mtoto, kumlea,
Unarudi nyumbani ukiwa umelewa, unategemea nini?
Huduma tofauti tofauti ambazo zinapaswa kupatikana pale nyumbani zinakuwa zinapungua kwa sababu
Baba ameenda kazini, karudi kapitia baa, karudi kalewa, hajui mtoto ameoga, amekula ama la.
Anakuwa anashindwa kujielezea kwa sababu baba kalewa, mama kalewa.
Waache ili kuweza kuwalea watoto katika mazingira yanayostahili.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Maoni ya watu mtaani tumeyapata, sasa mada inaendelea.
Kama wenzetu wa kutoka kaskazini kwa Kenya, ndani Wachaga yani Arusha hapo.
Halo.
Mtoto anaanza kunywa pombe bado ni mdogo, anapewa mbege.
Bega.
Sasa nakuta yale mazingira yale anaendelea nao. Kwa hiyo swala la pombe yeye alishangai.
Sasa kuna madhara yoyote ya watoto wanaanza kunywa mbege tangu wadogo?
Sasa kuna wengine wanakuwa utamaduni ule ni wa kawaida tu. Hawashangai. Lakini kwa sisi kwa wengine watu wa pwani, yale mazingira tunaanzia ukubwani. Kwa hiyo tukiiga tunaharibika moja kwa moja.
Nasema hivi.
Ni wajibu wa mzazi kujua ni kitu kipi kizuri kwa mtoto wake na kitu kibaya kwa mtoto wake. Kwa mantikio, kwa wale ambao wanalewa kiasi hicho cha kuweza hata kuhatarisha usalama wa wanafamilia, makuzi ya watoto wao, kwa maana familia nzima, waache hiyo tabia.
Makuzi ya watoto wao.
Na vile vile jamii kwa ujumla ichukue jukumu la kuwasaidia. Unajua mtu, kuna institution nyingi ambazo zinasaidia watu ambao wamezidi katika ulevi, nawasaidia ku rehabilitation, wanawarudisha kwenye maadili mema.
Unajua, ukimkuta babako anapiga na wewe unasema kumbe ni wajibu wa mke kupiga, kupigwa.
Discipline tu, ni discipline.
Kwa hiyo kesho akija na akiamka asubuhi anamwamkia baba, kumbe mke wangu na mimi nampiga ili akiamka asubuhi aniamkie.
Mama.
Siku zinaenda.
Kwa kiasi kikubwa ni kujitambua mzazi kwamba mimi nahusika vipi kwenye familia yangu, how I'm responsible to my family.
Watanzania wameongea mada tunayoimaliza sasa hivi ni unywaji au ulevi wa wazazi wa Tanzania unavyoweza kuathiri maendeleo na tabia za watoto wetu wa Tanzania. Wengi wamesema kwamba unaathiri, na tuwe waangalifu sana tunapofanya starehe hii, tusije karibu futures za watoto wetu au matumaini ya maisha ya watoto wetu.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameona na Watanzania wanaomba wale wazazi wenye uzoefu wa kunywa mpaka wakapitiliza, basi wawajengee mazingira mazuri watoto wao, waache kunywa kupitiliza na watoto wasione, wanywe sehemu, hata kama wanarudi usiku warudi basi ile kimya kimya tu, wanaingia ndani wanalala, asubuhi anajua watoto na maisha yanaendelea.
Hii ni Daladala, tumemaliza mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.